Tena mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, na bila shaka tukisonga mbele ni kwamba sherehe za Krismasi zilishamiri mapema kwa wanawake ambao wamejifungua pacha katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay wiki hii. Wanawake watatu wamejifungua pacha watatu huku watano wakijifungua pacha wawili, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno.
Sauti nyororo za watoto wachanga za penya katika shoroba za hospitali ya rufaa ya Homa Bay. Katika kitengo cha uzazi tunapatana na wauguzi hawa wakipekuapekua kurasa za vitabu vinavyonakili afya na vipimo vya akina mama waliojifungua, idadi hiyo ikiwa nyingi mno. Tunaarifiwa kuwa hii ndiyo imekuwa taswira mwezi huu.
This month of December, we have had quite a surge in deliveries. We are currently, as at today, we are around 280. We are approaching 300. This facility target is around 150.
Linda Tindi ndiye muuguzi anayeongoza kitengo cha watoto waliozaliwa. Tunamtazama kwa makini anapotekeleza wajibu wake, uso wake uking'aa kwa tabasamu anaponakili kuwa wagonjwa wake wote wamo katika afya njema.
We have had a very big reduction in birth asphyxia because of the staff skills.
Mwezi huu wa Disemba, hospitali hii imenakili ongezeko katika idadi ya pacha wanaozaliwa ikilinganishwa na miezi ya hapo awali.
I gave birth to two kids, boys.
Oh, like as at today, we had a mother delivering triplets. We have one which also delivered this week.
Ila usimamizi wa hospitali hii umeibua wasiwasi kuwa baadhi ya akina mama waliojifungua bado hawajahitimu miaka 18 na huenda wakakumbwa na changamoto wakati wa ulezi.
Nilijifungua watoto wavulana watatu na walipewa transfer wakaletwa Homa Bay. Nilijifungua siku ya Saturday.
Idadi ya watoto ambao wanahifadhiwa katika wadi ya watoto wachanga mwezi huu pekee imepita nafasi iliyo katika hospitali hiyo, huku watoto 23 wakigawanya vitanda 16.
Out of the 59, in the month of December, we have lost 2 and 57 are still alive. And that is about over 90% of our survival rate. That one is previously back there, we used to have almost 60% or to 70 survival rate.
Kati ya pacha hao tano waliozaliwa, watoto wawili wako na kipimo cha chini na bado wamelazwa wakiwa chini ya ulinzi wa wahudumu wa afya, huku wengine wakiwa katika afya bora na sasa wanakumbatiwa na mama zao. Elizabeth Atieno, TV47.